Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Karibu tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na soka, kuhusiana na spoti. Yale yote yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, basi tunayakusanya kwenye meza yetu na kisha tunakuletea wewe hapo kusudi uweze kusikia na kujifunza mengi zaidi kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Yes, ni zile update zinazohusu soka, zinazohusu kandanda, zinazohusu kabumbu. Karibu sana kwenye ukurasa huu mpya, twende pamoja mimi na wewe. E bwana, kumekuwa na sakata la Yanga na TFF na vitu kama hivyo. Moja ya wachambuzi ambao wameweza kutoboa siri hii ni mzee wa Jambia, ambaye kupitia ukurasa wake anasema vijana, maisha kweli ni magumu, lakini tujikaze kidogo basi. Anasema tusipoteze pambano kirahisi hivyo, usipoteze ubingwa bila mapambano. Sasa mtu anakuuliza Yanga, anakuuliza kama Yanga Afrika hawajasajili timu ya under 20 waliowezaje kushiriki CAF Champions League? Nikajiuliza maswali, ni kweli huyu mtu hajui kuwa hakuna uhusiano wowote wa usajili wa under 20 na kushiriki CAF Champions League, au anafanya makusudi maisha yaende? Ipo hivi, wachezaji wanaocheza CAF wanasajiliwa kwenye mfumo wa aina mbili. Kwanza ni usajili wa mfumo wa ndani, pili ni usajili unaitwa CAF CMS, CAF Management System. Mchezaji anaweza kucheza ligi ya ndani kama amesajiliwa ndani na akashindwa kucheza CAF Interclubs kama hakusajiliwa kwenye mfumo wa CAF CMS. Nimeona nisilale kabla sijatoa hii dawa. Kwenye usajili wa CAF hakuna kigezo cha kuwa na timu ya under 20. Haya ni matakwa ya leseni ya vilabu kwa mashindano yetu ya ndani. Ili wachezaji wa under 20 waweze kushiriki mashindano yetu, ni lazima wawe wamesajiliwa kwenye mfumo wa TFF na kupewa leseni. Na ndio maana kanuni ya 68 3 inataka kusajili wachezaji wa timu kubwa wasiopungua 20 na timu ya vijana wasiopungua 18. Ukishindwa kufanya hivyo mpaka dirisha linapofungwa, unakosa hadhi ya kushiriki NBC Premier League. Hivyo badala ya kuanza kusema ni propaganda kuelekea mechi ya dabi, tujiulize, je, Yanga Afrika wanayo timu ya under 20 imesajiliwa kwenye dirisha kubwa? Ninao majina ya vilabu vyote wachezaji under 20 waliosajiliwa kwa msimu wa 23-24 yaliyotolewa na TFF. Yanga Afrika hawapo. Hayo mambo ni ya kukaa na kutulia kuliko kuleta mdomo na uchawa, kwa sababu kama Simba Sports wakikomalia hili hakutakuwa na ligi ya vijana, kwa sababu wachezaji wa under 20 ya Yanga Africans watakuwa ni batili. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Babla. Yes, hiyo ni andiko ama waraka wa mzee wa Jambia akijaribu kuzungumzia kuhusiana na hilo. Lakini comment inasema nini? Official Mohamed anasema you are always best, my best footballer pundit ever. Anasema kwani bro huwezi kubishana kwa hoja bila kuzungumzia swala la kupoteza ubingwa? Anasema sasa walioshiriki hao mashindano walitoka wapi? Maana tumeona wakicheza ligi ya under 20. Anasema kafanya mazoezi ya kupunguza kitambi hicho. Yanga huwezi kuwazuia wewe wala ukoo wenu, unapoteza muda. Nimekuelewa sana hili jambo. TFF waliingia chaka, na kama walikuwa wamefikia kuyamaliza basi yaishe tu kwa usalama, japo najua lau kama angekuwa Simba ndio mwenye hicho changamoto, basi hata mechi ya wakubwa isingekuwepo, maana Yanga hawakawii hata kutoa timu uwanjani. Okay, anasema samahani bro kama niko nje ya muda. Okay. Anasema kuna piskali sana Kiarabu inakutaka we, inakutaka vipi? Njoo DM nikuweke. Jamaa amemjibu akaweka emoji za kucheka. Anasema sasa wewe inakuhusu nini? Ofisi za TFF si unazijua zilipo, peleka hiyo hoja yako. Hiyo ni comment kutoka kwa shabiki. Yes, sio mbaya bwana, hiyo ni kitu ambacho ameweza kuandika huyu mchambuzi footballer pundit mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikwambie tu kama bado hujajiunga na familia hii kubwa ya Mashushu TV, basi hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo.